So guys, mimi naitwa Official Boy natokea wako Jako, karibu sana na nimeshikilia gazeti la Mwananchi leo.
Na anaitwa Modri Fesi kutoka Kujako na nimeshikilia gazeti la Mwana Spoti.
Ya SLD Shine Like a Dollar, gazeti la Uhuru niko nalo hapo. Sky mbali kana na sisi uweze kuenjoy zaidi kupitia Wako Jako TV.
Na nikianza na gazeti la Mwananchi anasema mikoa minne vinara wageni waliotelekezwa stendi ya Magufuli, ukurasa wa 10.
Yeah.
Na Mwanaspoti wanakuambia Mpanzu amalizana na utata. Mpanzu amalizana na utata, pesa gari zatajwa, mwenyewe atua leo apewa ulinzi mkali.
Yes, Rais Samia katika gazeti la Uhuru, Rais Samia aongoza wa Tanzania siku ya mashujaa nchini. Imefanyika Dodoma hiyo. Lakini pia na marekebisho katiba ya CCM leo. Gazeti la Uhuru lina habari kibao.
Na upande wa Mwananchi anasema uamuzi mgumu CCM kukifukuta, mkutano mkuu dharura waja na mapya, wajumbe wapigwa butaa, watiania presha juu ya Askofu Gwajima, Polepole yatajwa.
Noma.
Mwanaspoti pia wanakuambia katika kukata kiu na michezo ndani ya burudani. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani wanakuambia mambo manne ya Folz Yanga Mbelgiji huyo.
So mchezo.
Mbelgiji akili Yanga wamepata jembe.
Naam.
Mambo manne ya Folz kocha wa boli Mbelgiji akili Yanga wamepata jembe.
Naam.
Lakini katika upande wa Uhuru pia ukweli daima, naona TRA na NBAA kuelimisha wataalamu wa kodi, ukurasa wa 3. Umekuwa na mzozo mwingi sana. Unafahamu kipindi cha nyuma hapa wafanyabiashara Kariakoo walikuwa wakifunga funga maduka yao na ikawa haijulikani nini. So NBAA pamoja na TRA sasa nadhani wanaenda kuwapa elimu zaidi. Ukurasa wa 3 kupitia Uhuru unakupa taarifa kamili. Sogea, itazame na pia uweze kuiona.
So kwa upande wa Mwananchi inasema Rais Samia alivyoongoza kumbukumbu ya mashujaa na Watanzania wameidhinisha siku ya kumbukumbu ya mashujaa iliongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Maadhimisho hayo yalifanyika kwenye mnara wa mashujaa eneo la Mtumba jijini Dodoma. Siku ya mashujaa huadhimishwa Julai 25 kila mwaka kwa lengo la kuwakumbuka na kuwaenzi mashujaa waliotoa mchango katika historia ya taifa hususan katika harakati za kupigania uhuru na kulinda.
No.
Ukurasa wa 5.
Na Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani wanakuambia wanaendelea kukupa burudani na kukata kiu yako.
Naam.
Anakuambia Man U ama Man United, ukurasa wa 19, hawavunji benki kwa striker.
Naam.
Man United ama Man U hawavunji benki kwa striker.
Naam. Kwa striker, naam.
Ukurasa wa 3 kupitia Uhuru, ukweli daima, Zanzibar yatenga mabilioni kuimarisha usawa wa kijinsia.
Okay, ukurasa wa pili Dr.
Zanzibar huko.
Askitine Mwananchi anasema shujaa wa usalama ukombozi alivolala, ukurasa wa pili huo. Naam.
Naam, bila kusahau Mwanaspoti wanakupa kilichokuwa bora zaidi katika kukata kiu yako ya michezo na burudani.
Yes.
Mwanaspoti wanakuambia Soa anasema nipo huku mjipange. Soa anawatambia wapinzani wake, anawaambia nipo huku mjipange.
Yeah.
Naam.
Na katika upande wa makala katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, sheria kali mwarobaini wa ajali barabarani, ukurasa 18 mpaka 19 unapata habari kamili.
Naam. Naam.
Lakini kuna kubwa zaidi mwanangu, katika upande wa Uhuru, gazeti la Uhuru, ukweli daima,
Naam.
Ndio.
jamaa bana afungwa maisha jela kwa kumlawiti mtoto, ukurasa wa 8.
So mchezo. Du. E bana.
Na habari
Fungwa huyo.
kamili iko ukurasa wa 8. Sasa imekuwaje huko? Hebu ipitie kidogo uweze kufahamu kupitia ukurasa wa 8 huko.
Sawa, Mwananchi michezo, Mbelgiji Yanga imesajili mashine.
Ndio.
Mbelgiji Yanga imesajili mashine.
Ndio. Na Mwanaspoti wanaendelea kukupa burudani kama kawaida katika kukata kiu yako ya michezo na burudani.
Upande wa Mwananchi.
Anakuambia Rashford ajikuta El Palti.
Naam. Naam.
Rashford ajikuta El Palti, ukurasa wa 15 unapata habari kamili hiyo.
Na Uhuru, ukweli daima, katika peji yake ya mwisho kabisa hapa upande wa michezo, J-Lo ajiondoa katika lebo.
Naam.
Mwanamuziki mkongwe wa Marekani Jennifer Lopez ameripotiwa kujiondoa katika lebo ya muziki ya BMG ambayo alikuwa akifanya nazo kazi na sasa ni msanii anayejitegemea. Ukurasa wa 22 utakupa habari kamili.
Naam, Fazlu Mwananchi nyuma michezo na anasema Fazlu amshusha beki wa Mamelodi Simba Sport Club. Naam, upande wa Mwananchi michezo nyuma namaliza kwa kusema kwamba Fazlu amshusha beki Mamelodi Sport Club. Yeah.
Na Mwanaspoti anakupa habari kwa kupasha habari kama hivi. Liverpool tatu za kibabe. Liverpool tatu za kibabe, ukurasa wa 19. Na Mourinho apiga kijembe Chelsea. Mourinho awapiga kijembe Chelsea ni ukurasa huo huo wa 19. Bila kusahau tena anakwambia mpigeni chini huyo, mpigeni chini huyo, ukurasa huo huo wa 19.
Naam.
Na Arsenal na Arsenal pamoja na Newcastle Julai 27 kukipiga mechi ya kirafiki katika uwanja wa Singapore.
Okay, sasa tukimaliza katika upande wa gazeti la Uhuru, ukweli daima, katika upande wa michezo, Kipa Star awaita wa Tanzania uwanjani, ukurasa wa 21.
Naam.
Lakini pia Dabi Samia da Boxing kuingiza jijini leo, ukurasa wa 23 na habari kamili. Hatimaye Simba na kipa Kamara kujulikana.
Naam.
Zote habari hizo ukurasa wa 23.
Naam.
Panga la Yanga Princess la wakumbusha mastaa 10, ukurasa wa 23.
Na tatu.
Namaliza na habari ya mwisho kabisa kupitia Uhuru michezo, mastaa Taifa Stars wavunja ukimya.
Naam.
Neno kutoka kwa Kapombe anasema tunajua mashindano haya ni makubwa na kila timu inahitaji kupata matokeo, ila sisi tupo vizuri kupeperusha vema bendera ya nchi yetu, alisema Kapombe.
Yes.
Ukurasa wa 23 huo huo unamaliza, na namaliza peji ya mwisho katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Nenda katafuta gazeti hili ujipatie habari kamili. Mimi ni Shanla Kadala, usisahau kutufuata kupitia akaunti yetu ya Instagram kupitia wakojacko.tv. Kuna mengi zaidi, toa maoni yako, comment pale na mambo yakawa good. Lakini pia usisahau kunicheki kupitia akaunti yangu ya Instagram kwa jina langu la Shanla Kadala, SLD Boy.
Yes, hii ni magazeti leo kutoka wako Jako, na mimi nikiwa nimeshikilia gazeti la Mwananchi, Modric Fresh akiwa ameshikilia gazeti la Mwanasport,
Mwana Sport.
Yeah.
lakini Shanla Kadara akiwa ameshikilia gazeti la Uhuru. Na hii ni Wako Jako TV, tunadhaminiwa na Wako Jako Spare Parts, wauzaji wa spare za magari, wanapatikana Ilala, mtaa Songea.
Yeah. Yeah.
Ukitaka spare zote za magari fika kwa Wako Jako Spare Parts. Hii magazeti leo, mpaka siku nyingine, chao.
Oh.